Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo kabisa. Mzee, kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea kitaifa na limekuwa likizungumziwa kwa ukubwa sana. Sasa wewe kama mzee wetu unaweza ukawa na wazo au na maoni yoyote kuhusu hili swala linaloendelea kwa sasa?
Ninayo na naweza, ninayo sana, ninayo makubwa. Maana hili swala la bandari mnapotoshwa na watu wanapotosha na nyie mnawasikiliza. Sasa nasikia kwamba wanasema eti mkuu wa nchi Mama Samia anataka kuuza nchi. Aweza hajauza. Hii ni uwekezaji, anataka awekeze, afanye miundombinu kwa usahihi, ajenge mashule, atengeneze mabarabara, atengeneze hata hii barabara hii ya kwetu mlimani atengeneze. Lakini kuna watu hawa ambao walikuwa wakimbizi, lakini yeye ndiye akawarudisha, ndo wanaenda wanapotosha hivyo, na wamepata la kusema, walikuwa hawana neno lingine. Maana huyu mama anatengeneza nchi, anatengeneza miradi hivi mikazi, kuanzia ile miradi iliyoachwa na wenzake na ya kwake anayoanzisha inaendelea imenyooka. Huyu ni rais tuliopewa na Mwenyezi Mungu, anafanya kazi, hata kupoteza hajauza. Na ile miradi unayosema kwamba sijui hii wanayosema sijui bandari, hiyo bandari mnayosema kama inauzwa, hamna. Watu wana masilahi yao, walikuwa wanapitisha vitu vya ovyo ovyo pale, wana masilahi. Sasa wanajua wakiweka wawekezaji na wale ni Waarabu, hawapendi ujanja ujanja. Sasa watakosa kuvipita. Sasa na hivi itakuwa imenyooka, watalipa kodi na kodi ikiingia, tunajenga, mama anajenga nchi. Acha wewe, acha kunisemesha mengi, lakini mwache kuwasikiliza hao wapuuzi. Hao ni wapuuzi.
Mzee, unafikiri ili jambo ambalo linaendelea la bandari, wewe unafikiri linaweza likawa na faida katika taifa letu?
Lina taifa kubwa kubwa, maana hii bandari ikiwa imenyooka unaenda kwa kasi. Unajua na nchi zilikuwa zimeshataka kuanza kutukimbia, hazishushi pale mizigo. Rwanda, Burundi, ile Uganda ile jirani ile, na yenyewe ilikuwa imeshataka kupita huku Kenya, lakini kwa saizi wataleta mitambo itakuwa inanyakua, inaweka, nafanya, inaenda kwa kasi, nchi inakuwa ya moto, barabara mapato yanaingia. Hao wa mafisadi ambao walikuwa wanatetewa nao wengine tu waendelee kuwepo kunyonya, hawatanyonya tena. Itakuwa hela inaingia imenyooka. Acha bwana kupotoshwa nyinyi. Huyu Mama Samia acha aendelee afanye kazi yake, msimuyumbishe. Mnamuyumbisha tena, na nyinyi vijana mnapiga kelele sana. Huyu rais, sisi tuliokaa hapa duniani miaka mingi, mimi maana mama rais namzidi karibu miaka 150,000 namzidi, lakini naona rais ninaenda kufanya mambo makubwa kuzidi wote waliopita. Huyu mama maana hana uchama. Kama angekuwa na vitu vya chama chama hapa, hao watu wangekuwa wameshapoteza, wangekuwa wameshafungwa, au kwa sababu yeye ndiye aliwatoa nje, angekuwa ameshawarudisha. Lakini yeye anataka wachange, walete mawazo, wajadili, wajenge nchi. Hata Tanzania ichangamke bwana. Mitambo hii, mtu analeta mzigo unakaa miaka, unakaa wiki, lakini huyu hata ukichelewesha wewe unaenda naye kulipia, inachokolewa kontena mwaku miaku inaenda. Mimi nishaenda zamani, nishakatembea nchi nyingi bwana, nimejua yote.
Asante sana mzee, na natumaini kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tunakuletea vitu ambavyo vinakuwa ni special kabisa kutoka mtaani, na hili swala umeliona kwa mzee alivyolichangia kwa kiasi kikubwa sana.
Simsumbua sana.
Nadhani tutakuwa tumeelewa kwamba kitu alichokifanya. Kwa hiyo mimi nakuwa na wewe kwa ajili ya kukuletea habari motomoto ambazo zinakuwa zinaendelea. Muda wote ulikuwa na mimi Sadati kutoka Kadumba TV.